Ufalme wowote uliogawanyika makundi makundi yanayopigana hauwezi kudumu. Kisha Yesu anaendelesha, na mji wowote au jamaa yoyote, pale ndio nilikuwa nataka, iliyogawanyika makundi makundi yanayopigana itaanguka. Amen. Somo letu linasema umoja wa jamaa ni nguvu ya kushinda adui, ama unité de la famille c'est une force pour vaincre l'ennemi. Jamaa ni nini? Umoja ni nini? Adui ni nani? Jamaa ama famille ni institution créée par Dieu lui-même pour la continuité de créer encore. Kama Mungu aliumba jamaa, nili kwamba jamaa iendeleshe uumbaji kama Mungu alivyosema. Continuité ya création na pouvoir ya création inaikala katika jamaa. Jamaa ni kitu kikubwa sana. Jamaa ni institution ya kabambi sana, na hii jamaa iko na trois elements yenye ne constitue. Elema ya kwanza ni père, elema ya pili ni mère, na elema ya tatu les enfants. Les enfants peuvent ou ne pas être dans la famille, mais c'est une famille parce qu'il y a un père et il y a aussi une mère. Kama baba na mama abapendane, kama baba na mama abaelewane, ni kutaka yabo bopeke. Kwa sababu Mungu alipokuunganisha baba akaunganisha na mama, batoto habakukuwaka. Hii batoto banakia compléter kile ama matunda ya hawa watu wawili kukutanana ili baforme kitu ambacho kinaitwa jamaa. Dunia yote mwanzo mpaka mwisho inaunganishwa na kitu ambacho tunaita jamaa. Kama jamaa zinaharibika, gouvernement nayo itaharibika. Hakuwezi kuwa gouvernement yenye tasimama omomake te famille congolais ziko détruite. Ukiharibisha mwako, yale mambo yatapanda hata kungazi za juu na Kongo yote inaharibika. Tunapenda tutunze kwanza jamaa na Kongo mzima yote itatengemana. Ni kitu kikubwa. Wengi unakuwaka na néglige jamaa. Quelque soit ngisi jamaa yako iko petit, grand, mama, papa, ata ikwe jamaa iko faible, ata ikwe jamaa iko forte, ni jamaa yako tu. On ne peut jamais comparer ta famille avec une autre famille. Il y a qu'une seule famille, ni ile unakuwaka ndani. Nashangaa watoto wengine akijua baba anaishi muhali ya mbaya, c'est lui le responsable de famille, mais anaweza kushindwa kumupresenter comme son père. Na kilichonishangaza, responsabilité za famille Mungu akazipa baba. Le père, c'est lui le responsable de la famille. Kila pouvoir, kila mamlaka iko juu ya huyu baba. Kama uheshimie mama, kama uheshimie le para benye biko na wewe, unaribisha mpango wa Mungu juu yako. C'est pourquoi jamaa ni kitu kikubwa sana. Haribisha mavazi unavaa na kila kitu ulicho nacho, lakini usiharibishe jamaa. Nikwambie, hata kama ulipotezaka, kama jamaa yako ingaliki nasimama, kila kenye ulipotezaka utakipataka. Kama Ukipate mumama utakipata mubaba, na kama ukipate mubaba utakipata mubatoto. Lakini bikiharibika hakuna kupata kitu, utaenda hautapataka. C'est pourquoi tunaomba protégeons notre famille. Jamaa wapendwa, dunia inatutegemea, makanisa inatutegemea, nchi inatutegemea. Sie ndo tutasaidia makanisa, sie ndo tutasaidia nchi. Lakini kama jamaa inaharibika, kanisa pia itaharibika na nchi itaharibika. Wapendwa katika Bwana, ningilipenda nirudishe zamiri ya baba na mama kuwaonesha kama unité de la famille c'est une force pour vaincre l'ennemi. Uko nakutana jamaa ingine, baba anachawika, anafanya aventure, mama anafanya aventure, hakuna wa kusaidia mwenzake. Kama baba anafanya aventure, mama anafanya aventure, batoto batakuwa wanani? Na un jour Mungu atatulizaka. C'est pourquoi protégeons nos familles plus que toutes les choses qu'on peut protéger. Importance yako na valeur ni tuko na famille unatoka ndani. Aibobo sai mweko mbalabala hana samani juu habajue kwabo, habajue babake, habajue mamake. C'est un enfant de la rue. Mais valeur yako ni jina na griffe ya famille. Amini na upende jamaa, jamaa yako ibakie na umoja. Mena ennemi ko pale, na ennemi principal wa jamaa haiko ule mtu wa nyumbako, ni shetani. Sasa juu adétruire jamaa, anaweza kupitia mtu mwenyeko mfamille na détruire famille. Jamaa ngapi ze tunaona ziko détruit à travers batu, à travers tu batu ya jamaa. Jana niliambia kanisa hivi, nikasema jamaa yeko iniko nguvu sana, mtuambie mchawi anaweza simama ndani wakati mnasimama na unité. Mais quand il y a séparation, inampatia mchawi mlango wa kuingia na kupénétrer na détruire jamaa. C'est pourquoi mimi nasema kila mchawi mwenye atasimama juu ya jamaa yako hatafanyikiwa. Pana uwezo ulio nao na ule uwezo utautumikisha ili jamaa yako isimame parmi majamaa zenye zitashinda. Biblia inasema mtu mmoja mwenye kobubu tena iko kipofu, mapepo inamvamia, bajirani balimuona, bafarisayo balimuona, lakini hakuna mtu aliletaka msaada kwake. Tangu jamaa yako inavamiwa, matengano, chuki naingia, msaada haitatoka ku hospitali, msaada iko katika Bwana. Mulishaka tafuta ngisi yote ya kupatana, lakini hamuya mshirikisha mwenye anapatanishaka. Shirikisha Yesu, jamaa yako itaungana. Hata balibomolana, hata balipigana, hata biko namna gani, jamaa itaungana. Nimewahi kuona watu wanaenda mpaka ku bureau ya quartier wanaandikiana, mama na baba tuachane leo, basi kuwe mwenye atasemeshaka mwenzake. Mimi nikalia machozi nikajiuliza, nyie wawili mnakuwa séparés, ba victime ni banani? Ni watoto. Nani ndio atakuwa victime mwa hii séparation? Ndio nasikia watoto wanasema mimi nenda na papa, wengine wanasema mimi nenda na mama. Kule kwa mama alienda, huenda nenda olewa, anapata bwana mwenye hata supporter wale watoto. Sasa ya ajabu kule kwa papa na alienda nenda oa, bibi yako alikuwa anajua kusupporter wale watoto, mais mwingine huenda hatajua kuwasupporter. C'est pourquoi tulinde unité, tuvumiliane, tusameane na tukue pamoja. Leta haiwezi kuturéconcilier. Mwenye kuna réconciliation ya famille ni Mungu yeye pekee. Hata muende kukaa bureau, muende kunani, hakuna mwenye ana réconcilier ka jamaa ni Mungu. Tia Jésus au centre, kila kitu kitendeka.
Bubu, hakuna mateso sai, iko kipofu tena ni bubu, haonake na asemake. Yesu alipomuona akamwombea huyu mtu akapata uzima, akaona na akasema. Watu wakashangaa, nani anafanya hivi? Haiko mtoto wa Yusufu, haiko ule tunajua mtoto wa Daudi, si ni Yesu? Ndio. Banashangaa, msaada umetokea. Quelqu'un qui a été rejeté par la famille anatrouve tena grâce kwa Yesu, anakuwa tena ingia munini mjamaa, wakati ambako watu wote walimkimbia wakamkataa, lakini anakutanana na yule asiyechoka mtu. Sikia, hapa watu wakasema haiwezekani, ile mapepo anaitosha kwa jina ya Beelzebuli, mkubwa wa mapepo. Kama mimi natosha mapepo kwa Beelzebuli, batoto yenyu batatosha kwa nani? Siwezi pinga shetani kama niko wa shetani. Hakuna mchawi, ni mchawi, ni kiumbe cha shetani, anatumikia shetani, hawezi pingana. Wanayuana. Ufalme mbili ikigawanyika makundi makundi na inapigana, haitasimama. Kisha naongeza, kama nyumba ama jamaa inagawanyika haitasimamaka kama parmi nyie muko division. C'est pourquoi je suis venu proclamer l'unité dans la famille. Je sais bamingi banafanya semblant kuikala pamoja, mais mioyo ilishakatenga. Ukienda nyumbani batu wanalala kele, wanasema mzungu wa pili kama mzungu wa ine kama wangapi, njoo wa ine, mama tia kichwa kule, baba tia migulu. Manake watu hawaonanake tena, na wanaikala pamoja na wanaingia kanisani na wanaomba pamoja, ni baba na mama. Mimi nakuja leo kuproclamer tena ile unité katika jamaa, ili waliotengana wapatane tena katika jina la Yesu. Mama, papa, Mungu anatuita leo kutengeneza umoja wa jamaa. Tusiwatese viumbe Mungu aliyotupatia. Mimi nalancer appel kwa kila baba, kwa kila mama, kwa kila mtoto, msimame, muunganishe jamaa ambayo inatengana. Hakuna taleta umoja, ni nyinyi wenyewe kupatana. Unité de la famille, c'est une force. Le diable sera vaincu si vous êtes unis. Mulipitia mambo mingi tangu mulipooana, haiko leo, haiko leo ndio mtatengana. Mungu anasema muungane, msameane, muwe tena pamoja. Ni neno la Bwana na chama yenu itaendelea. Trois éléments essentiels qui peuvent nous unir, qui peut unir une famille longtemps séparée. J'ai trois éléments essentiels qui peut encore unir une famille longtemps séparée. Vous devez semblant, il y a des séparations. Tutubu leo, tuambie Mungu atusamehe. Premier élément, proclamer l'amour de la famille. Unaweza shangilia Bwana juu ya hiyo. Upendo iliyopotea tuilete tena. Kama hamupendanake batoto na bazazi, mulete tena upendo. Leta upendo kwa jamaa. Haleluya, haleluya. Mama, leta upendo kwa baba. Baba, leta upendo kwa batoto. Ile ko élément eko essentiel, très capital, yenye tabaunganisha tena. Deuxième élément ni pardon. Sema pardon. Batu balikuwa banatengana me kushindwa kuombana msamaha juu ya upomba. Papa na katala ataomba msamaha, nikimlomba msamaha sitanionea. Lakini kitu kinaitwa msamaha kinatulizaka, msamaha inatulizaka kila vidonda Vyenye vilingiaka vya kuwaséparer. Seulement de dire tu mama pardon, tuunganishe tena hii jamaa mpaka pale hauya kosea na hauya kufa kitu. Najua tukifuatana na malogique za mamila zetu hatuwezi lombana nini msamaha. Unasikia Mkasai anasema shiba Kasai hatuwezi shuka mbele ya babi. Hapana. Pardon hailombe mila, ni yenye Mungu yeye pekee anasema tu unité irudie, il faut pardon. Troisième élément essentiel, la réconciliation. Alléluia. La réconciliation, c'est un élément capital yenye inaweza tena kuunir famille longtemps séparée. Je proclame aujourd'hui en qualité de serviteur de Dieu, toute famille qui est ici, qui est séparée, je déclare l'unité au nom de Jésus. Mungu atashuka mwenyewe na kuikaa katikati ya jamaa zilizotawanyika. Niko naiona katika ulimwengu wa roho. Ukiomba vile utaambiwa uombe, hakuna kitu kitabatengaka tena. Na niko naiproclame mtoto aungane na baba, baba aungane na mtoto, mama aungane na baba. Kilichowatenga kiwaache tangu leo katika jina la Yesu.